Mashe, mko bize kufuturu jamani, hamjui kinachoendelea kwa mtaani tena. Mzee Ramadhani ninavyoongea na nyie na ile afya yake ambavyo watoto wao walimwambia kwamba jamani mzee usifunge, akalazimisha kufunga. Ninavyoongea na nyie ndo nimetoka huko. Mzee wa watu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sasa nyinyi pelekeni kisinia kule mkawafariji wafiwa.
Mama, samani, kwani kuna mtu kafariki ya nani huu mtaa sasa hivi?
Sasa hiyo maana yake nini?
Ah, hiyo. Mimi nimesema kwamba kwa mnahisi kama mzee ndo amefariki, hajafariki bana. Mimi nimefanya kwamba na yuko anafuturu huko, kwa ndo mimi ndo nimekuja kuunga, nilipowakuta nyie nikasema kama kwa mzee kule nimekiacha kule, kumbe nimekuja kupata kingine kizuri zaidi. Nimeona hapo kuna kisinia, hadi kisinia. Ndio maana yangu. Warudisha basi tule.
Kama ueleweki na wewe. Angalia usiangushe mzee.
Tena yenyewe chakula tule bana. Nimekiwahi. Umefunga? Ah ah. Msingi kanzu babu, mbona unakuwa hivyo? Wenzio mbona wamekaa kimya wote wasemi chochote?
Hapana, tuna utaratibu.
Hebu acheni hizo bana. Mimi na kanzu kila kitu, mbona mnakuwa na uroho? Mbona bro yenu huyu amekaa kimya?
Urambia.
Cha mtu nne hiki babu.
Bado simu yangu inaita. Naam. Yalabi. Jamani, msile cho chakula kwanza, ngojeni kwanza kidogo. Basi ngoja niwaambie wenzangu hapa hivi tuje wote hapo. Ndugu zangu hapa hivi ndo nimepigiwa na mtoto wake kabisa wa mzee Ramadhani. Serious kabisa tunavyoongea mimi na nyie. Jamani, mzee wa watu nimeambiwa taarifa na mtoto wake.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Muondoke mwende wapi?
Si kwenye nanili au?
Kwa nanili nini mbona?
Si amekufa nenda kwenye matanga sasa.
Nani amekufa?
Si mzee Ramadhani umesema.
Sasa ni maana yake nini?
Na wewe nawe eleweka babu. Umesema mzee amekufa, nataka tuondoke utaki.
Saa ngapi nimesema?
Kuwa serious basi. Ah.
Jamani, nimefanya ndo amekufa. Mzee wa watu ndo amemaliza naftari, akanipigia hapa simu anasema mzee, iftari radi ameweza kuimaliza yote.
Ah, sikia sikia mwanangu. Huyu jamaa nishamgundua. Muda wote anajizungusha. Sasa issue ni hii iftari. Sasa iftari nzuri kama hii unapata tu pale Mwenge Shawarma. Umeona bwana? Wanafanya delivery au unaweza ukala pale pale. Na kuna visinia vya aina tofauti tofauti, vya watu wawili, watu wanne, mpaka watu 70.
Sawa, haina noma. Leo tunakula chenu, kesho mimi nachukua na mimi tunakula.
Chenu ina nani?
Unakula na nani? Ulambi kitu hapa.
Cha mtu nne kitu cha kwambia.
Yaani unazusha watu misiba unataka kuja kula kwenye mji, kwenye iftari.
Sikia, oh, unataka kula? Hai.
Wewe kazi. Wewe.
Wewe upo vizuri penyewe.